Hivi ni baadhi ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba mwanamke upo na akiba ndogo ya mayai, na huenda ukawa unajua hiyo hali au wakati mwingine unaweza ukawa haujui. Kiashiria cha kwanza ni pale ambapo utaanza kuona mpangilio wako wa hedhi au siku zako za hedhi zimeanza kwenda tofauti na zinavurugika kwa kiwango kikubwa sana. Hicho ni kiashiria kwamba una akiba ndogo ya mayai. Lakini pia kiashiria cha pili ni pale ambapo umeenda kufanya vipimo na uliambiwa kwamba homoni ya AMH ipo kwa kiwango cha chini sana. Hicho pia inaonyesha kwamba una kiwango kidogo cha mayai. Lakini pia kiashiria cha tatu, kama wewe ni mwanamke ambaye umefikisha miaka 35, 40 na kuendelea na umeanza kupata changamoto kwenye uwezekano wa kupata ujauzito, inaonyesha kwamba akiba yako ya mayai ipo kwa kiwango cha chini sana. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unapitia hiyo hali na unapata hizo dalili na unashindwa kuweza kupata ujauzito, hakikisha kwamba unapata zile tiba ambazo zinaenda kugusa kwenye vyanzo vya changamoto, kwa sababu itakapofikisha miaka ya 45 au 40 itakuia vigumu sana kwenye uwezekano wa kupata ujauzito. Kama wewe ni mwanamke ambaye unapitia hiyo hali, huenda ukawa uliambiwa una kiwango kidogo cha mayai au haukuambiwa, unaweza ukanipigia kupitia namba yangu iliyopo kwenye bio kwa msaada wa kimatibabu.